Kuelekea miaka 20 ya Lady Jaydee, msanii wa mziki wa Bongo Flava wa muda mrefu sana na ameinspire wengi sana. Lady Jaydee, kwanza hongera sana kwa miaka 20, si kitoto aisee.
Asante, nashukuru.
Hongera sana.
Shati zuri.
Ah, tunashukuru sana. By the way, siku zote tunakuona ni yule yule Lady Jaydee ambaye mimi nimeanza kumjua kuanzia nyimbo zake za zamani, ile nakuwa mwaka 2012, 13 naanza kufuatilia mziki kwa undani zaidi, lakini Jaydee ni yule yule mpaka leo, ngoma zake ni zile zile. Siri ni nini? Uandishi nazungumzia.
Nyimbo zangu nyingi zina base kwenye true story. Ni matukio ambayo yananitokea mimi au watu ambao wananizunguka au situation yoyote ambayo ninaiona karibu na mimi. Kwa hiyo mara nyingi unapoandika kitu kinapokuwa ni cha ukweli. Binadamu, unajua maisha tunayoishi ni sawa.
Kabisa kabisa.
Mtu unaweza kukuta yuko Mwanza kapigwa na mme wake, na mwingine yuko Dar naye kapigwa na mme wake. Kwa hiyo ukiongea kuhusu hiyo unakuta watu wote, mbona na mimi ni hivyo. Kwa hiyo kitu chochote kinapokuwa true story mara nyingi huwa kinakaa, kwa sababu maisha huwa hayabadiliki, miaka inaenda, vitu vichache tu vinabadilika, lakini unakuta binadamu tunaishi maisha hayo hayo. Kwa hiyo watu wana relate na maisha yao.
Okay. Kipi unajivunia sana kwenye maisha yako ya muziki? Ukisema Lady Jaydee leo ukikaa unasema hichi.
Kwa leo kitu ambacho naweza kusema najivunia ni kufikisha miaka 20. Ni kitu kikubwa sana. Yaani kwa leo jambo kubwa naweza kuzungumzia la kujivunia ni kufikisha miaka 20.
Safari ilikuwa ya ups and down nyingi sana na mengi umeyapitia, lakini kama komando tunaona huko hapa. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Hivi karibuni ama miezi miwili iliyopita, mtu kama Vanessa Mdee alitangaza kuacha mziki kutokana na mambo mengi ambayo alikuwa anayazungumzia yeye binafsi. We dada, vitu kama hivi kwenye game na wadogo zako kama hizo ukiziona unapata picha gani na nini unaweza kuambia?
Mimi namuelewa sana Vanessa, lakini mtu mwingine wa nje anaweza asimuelewe. Safari sio rahisi na sio kila mmoja anaweza kastahimili maumivu. Kwa hiyo mtu anapoelezea jambo lake limemkuta, aheshimiwe na apewe moyo kwa kile alichokipitia.
Kumpushi aendelee mbele, labda kama dada kumwambia hizi ups and down zipo labda.
Unajua mpaka anasema hivyo tayari kuna vitu ameviona, na sidhani kama amesema anaacha muziki. Alivyoelezea kwa mtu anayeelewa ni kwamba situation alizokuwepo ndio hataki kujihusisha nazo. Lakini hakuna mwanamuziki ambaye anaweza kuacha muziki. Muziki ni addiction.
Nirudi kwenye ngoma yako na Harmonize. Ngoma fulani hivi baada ya kutoka, kuna vitu vingi vilikuwa kwenye interview zako ulikuwa unakusikiliza kwamba kuna baadhi ya sini huwezi kufanya na vijana wadogo, lakini kutokana tuna namna ulivyokuwa ni dada wa wasanii wengi, hii inakupa au ni lifestyle ambayo ulichagua kuonekana masuala ya tuseme ya skendo na nini?
Nafikiri unapofanya muziki na mtu ni lazima kitu kile kiwe kinaendana na jambo linavyokuwa. Kwa hiyo mi ni mkubwa sana kwao kuact mapenzi nao.
Okay.
Kwa hiyo tunapofanya kitu chochote inabidi tufanye kwa adabu, hata kama ni wimbo wa mapenzi, haiwezi kawa kama mtu ambaye wa rika lake.
Ndio maana Okay. Okay, nataka nirudi kwenye miaka 20 ya Jaydee, show yako ambayo inafanyika hivi karibuni. Na show kama hizo umekuwa ukizifanya miaka minne nenda rudi na zimekuwa zifanya mafanikio makubwa sana. Lakini sasa hivi tumeona umeconnect na Vunja Bei. Mlikiki click vipi kwenye biashara na mkaweza kufikia hapo?
Okay, kila jambo lina starting point na ni mtu ambaye tumefahamiana kwa muda, lakini hivi sasa tumeona ni vema sasa tukifanya biashara pamoja. Ni wakati mwafaka, tuseme labda ndio wakati umefika.
Okay. Na click yenu ikoje kwenye hii show sasa? Ni kitu gani mmekitengeneza ili tupate show nzuri hivi karibuni?
Okay, tiketi zinapatikana hapa Vunja Bei, ndio wakala msambazaji mkuu. Kwa hivyo na yeye anajua namna pia ya kupush na watu wengi wanafahamu na ana maduka mengi sana mjini. Kwa hivyo ni rahisi kila mtu ukisema Vunja Bei, Vunja Bei, kila mtu anajua wapi atafika apate.
Jaydee, nataka nikuulize kidogo issue nyingine kidogo, lakini sio nani. Kuna issue ya ushindani sana kwenye mziki sasa hivi ipo. Sasa kwa wasanii, nikizungumzia labda Diamond, Harmonize, Alikiba, kwenye matukio hivi karibuni amekuwa akiyafanya.
Kama dada kwenye ukiangalia vitu kama hivyo unaweza kuzungumzia kwenye engo gani?
Nafikiri nisizungumzie ushindani wa wasanii wengine kwa sababu kila mmoja ni mtu mzima na anaelewa nini anachokifanya. Tuwatakie kila laheri na tuwapende wote, kila mmoja kwa nafasi yake.
Okay, la mwisho kwa mashabiki wako?
Nawakaribisha sana Ijumaa tarehe 4 Mlimani City. Karibuni tushiriki pamoja, tusherehekee kwa pamoja miaka 20 ya Lady Jaydee.
Bila shaka listi kidogo, hebu tukumbushe ili listi ya watu watakusindikiza.
Watakuwepo kina Maunda Zorro, atakuwepo Mwasiti, atakuwepo Zuchu, atakuwepo Domokaya, atakuwepo TID, atakuwepo Dogo Janja, atakuwepo Joh Makini, AY atakuwepo na Harmonize atakuwepo pia.
Unaona timu yako ni ile ile, watu wako ni
Ya siku zote unapofanya kazi kila mtu ana marafiki zake, hata mtu msanii mwingine yote utakayemkuta naye huwa ana watu wake. Yeah.
Shukrani sana dada.
Asante, karibu.